Yes, I massive and crew. Acha niweke phone silent hivyo ndio ile director na show. The man MJ. Yeah man. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wako tuned in kwenye story za Roots hapa hivi live Amaica Media, Amaica TV. Media ndipo kumbuka tuko kwenye anga sasa hivi 88.4 FM. Hiyo redio yako guza guza hayo majira 88.4 FM katikati ya mji wa Kakamega mzee. Na leo jo ni kucondemn tu kwanza. Okay, si leo ni kucondemn, naanza na kucondemn hizo magoons zimekuwa Odhumo. Mazee mliattack huyo nini Senator Osotsi, si poa man, why? Alafu kwanza mna do it in public, kwa restaurant pale family wanakula hizi vitu mnado mbele ya watu hii una get hata kama the man alikuwa amewaibia, kwani amngengoja mkutane pale mlikuwa mnafaa kukutana? Was it necessary to mumwattack hapo hapo mbele ya like kwa public? Sahii the man life yake ni critical, ako hosi. First, sijui ni kwa nini mmemwattack. Na kaa ni siasa, hii ndio siasa ya Kenya pale imefikia, eh? Haiwezi kuwa hivi. Hii ndio democracy ama ni democracy? Hii ni ishara tosha pia democracy imefail. Hii ni clear evidence ya kwamba democracy pia imefail, kwa sababu kama wase kama kina Gwaso walipigania democracy na kwa geti yake ndio pali mahooligan wana exercise their rights, magoons mnapiga mzae mabuti ya kichwa, yani hata ni kama hata mwizi yani ule mlikuwa mnampiga ni kama amerape msee, mlikuwa mnampiga ni kama azi zi. We are heading kwa wrong direction, hasa mayouth juu wale wanatumika pale, hata kama ni ma special forces, ni mayouth, si poa. Na kama politics itakuwa ya kwamba nani hawezi pitia kwa area nani, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Sasa itabaki basi watu wa Kisumu mbaki tu Kisumu, hamtaenda ya Marsabit, hamtakuja Kakamega. Why? Na siwezi sema ni watu wa Kisumu sababu kuna watu walikuwa kwa ile hoteli ambao ni wakazi wa Kisumu, wanaweza kuwa walikuwa wanasafiri. Watu ambao waliraid hawa ni magoons, na kwa mtazamo wangu is a political instigated. Na who is behind this? Wajaka nyi husemanga nyi mnajua democracy, democracy ni demon crest. Kama ilikuwa ina happen kwa mlango ya baba, ilikuwa so shameful. Alafu mtu mmeattack, mnatakata mtu mwenye sijui jina yake, yaani huyo senate nimemjua kwa nyi kumwattack. Mimi hata sikuwa namjua. Mi personally sikuwa namjua hata sasa ndio HR ananiambia ati ni seneta wa Vihiga. First mi hakuna mahali amenisaidia kwa ground, na sijui kama amesaidia wase wa Vihiga mahali popote, sijui, na siwezi sema hajasaidia. Upande wangu mimi, yeye kama leader hajawahi kuwa kwa life yangu mpaka vile amepigwa, na siwezi furahi nikimjua akipigwa zi. Na kama ni kupiga msee pia muidu professional, mshikeni, mpelekeni mahali anafaa kupigiwa, si mbele ya watoto, si mbele ya wamama. Wamama hadi kuna mama alikuwa hapo kando na tu gonzia akiambia mama ati wewe toka toka hapa, hadi mama ako confused, ni kama hata aliacha kibeti yake pale, anaenda anafaa rudi na kamechemka. Sasa ingekuwa ni ya kurushiana mangumi, yaani hapa kitu ilikuwa fiti ni huyo man alikuwa solo, lakini sasa huyo man angekuwa na backup, eh? Huyo man angekuwa na backup. Mi sibongi mbaya, lakini kama msee ako supportive Vihiga, kama Osotsi ni msee ako supportive Vihiga, wase wa Vihiga, Ebunyole Rwanda, kama msee ni msupportive kwenyu, mnafaa mtembelee OC. Kama amekuwa ni msupportive kwa ground, juu mi story za Vihiga kusema kweli siwezi ziingililia, sijui. Angekuwa ni gavana wangu Baraza kwa hiyo story, ningekuwa nimesema kama hii na hii. Lakini sasa juu hata si Baraza kwa hiyo story, siwezi anza kubongea kuhusu magavana. Hiyo ni one. Nabongea tu yani senator hata. So magunzi wa Kisumu, mnaharibu legacy ya mzae. Kama mzae kweli alisimama na demokrasi, wacha mzae apande ndege ende zake bana. Kama amekataa tieni one term, yeye wacha baki kwa one term, we ni two term. Ubaki kwa nini yako, slot yako. Na nyinyi mnapewa tu dozi zingine cheap, mnaenda kuraid wasee, mnawapiga, alafu kesho kesho ni wewe utadandiwa, ni wewe gunzi utadandiwa, na familia yako itabaki fatherless, familia yako itabaki hawana husband, familia yako itabaki mtoto wao mmoja alitekwa. Na hii gava itawatumia hii sivo na itawaacha hivyo, itawatumia tu hivyo, alafu baadaye mtabaki tu. Ndio huyo mmeattack kwanza, na nawahakikishia kwamba hii Samo inaenda kurioka juu mumeanzisha wenyewe, mumeanzisha wenyewe. Na nikisema mmeanzisha wenyewe, I'm speaking of the Luo leaders. Pali huyo mheshimiwa anatakiwa, si pali tu mtu hivi hivi ataenda kuingia pale mheshimiwa anakula, si mnajua ni vitu places ambazo ziko well guarded. Mheshimiwa hawezi enda kula mabanda kama mimi, sababu anajua we know him, tutakosa hata kuwa na comfort. Kitu ya pili, mnafanya hiyo hoteli inakaa ni kama mtu akienda kujivinjari pale atatakiwa. Hivyo ndio tulifanya 2007, tukafanya investors wakahama Kisumu. 2007 we looted and we burned down our shop down in Kisumu. We our own. Sisi tuliloot Kisumu wenyewe, tuliburn Kisumu wenyewe, tukafukuza mainvestors sisi wenyewe Kisumu. Tena ndio hii mnataka ireoccur kwa hii 2027. Hiyo ni kitu moja ufala sana. Yaani kwa mtazamo wangu, wacha mtu mwenye tunamwattack tukuwe na reason ya kumwattack, na si support msee sijui ako term gani first, hata sijui ako term gani. Mark my words, simjui. Nimemjua sababu ya media, na kumjua ni mwana Kenya amefanyiwa. Ni kama vile tulijua yule Marion, sikuwa namjua. Nilimjua hiyo day. Ni kama vile tulijua Koki, story ya Koki nikiwapigia hapa, tulimjua hiyo day. Unaona? Sasa hata huyu nimemjua hii. Ni kama story ya kina Majembe, tumewajua hiyo day. So ni burning issue ya kwamba saa zile politics zimeshika moto, tunataka kuelect new leaders, tunaanza kuona fracas, magunzi wana come in, alafu mnaharibiwa momentum ya mayouth, mnaharibia mayouth momentum yao ya kuelect fresh leaders, ya ku come up na new government. Mnaharibia mayouth, magunzi ndio wanaharibia maGen Z, which ain't good. Wacha mtu akuwe na freedom. Ulicheki Gachagua juzi akiwa na Ruto. Mpaka anasema mtu asishout one term asapa mpaka yani tupeane tu heshima, wacha mtu a campaign area yake. Gachagua na Ruto wanapatana, wanatukanana, huyu anatukana huyu, huyu anatukana, lakini at the end of the day tukiwa pamoja heshima idumu, no war. Mbona na nyinyi tu mwanze kuattack msee mwingine? Na kama amekosea nchi, sisi tumshike tumpeleke nini kwa police station. Na kama biashara zenyu mnakrosiana biashara zenyu, in quotes nasema biashara zenyu, because we don't know why mlimpiga, mbona mumraid kwa public places? Si mnajua pale nyi hukutana, On their secret chambers, you know where you normally meet, si mkutane huko. Hii mnaweka fear kwa public, ni fear wana plant kwa public, which ain't good. Mbaya. Ni freedom ya mtu yote mwenye anataka kuvie kwa kiti yote ama mwenye anataka kudefend kiti yake kucampaign anyway. Number two, kama ni msafiri, kwanza tu maana kuwa na campaign, the man alikuwa anataka kuchukua ndege ende zake mtaani. Kwani wenye waliweka Kisumu International Airport walikuwa wamesema tu ni ya Wajaka peke yao, ama walikuwa wamesema ni ya ODM peke yao, ama walikuwa wamesema hiyo ni international airport, ni ndege inatoka France inadunda hapo. Sasa imagine hiyo ni kwa airport, kwa hoteli za airport, alafu waheshimiwa wenyewe wametengeneza kitu kama hiyo. Juu security around those places inakuanga high. Hao wana manage aje kuingia kuraid, kupiga msee na kutoka na kuishia? Hii ni city mzee, Kisumu City. So kama Kisumu City inaweza kuwa hivyo, nini security yake iko hivyo ngori, na sisi watu wenye sisi city itakuwaje? Sisi tutakuwa napigwa tu juu hatuna ma CCTV, sisi tutakuwa na limwa tu lilishia huko. Yaani tunashukuru kwa hiyo mkahawa kukuwa na nini na kamera za CCTV. Haingekuwa ni story tu tungekuwa tunapigiwa, lakini hii tunacheki venye huyo man ako desperate, anajaribu kuhepa, lakini mjango anamwaibuti pa, anajaribu kusonga msee, anamwambia rudi hapa, anamshika na mtupa hapo kando. Huu ni buda msee mazee, mnadu hivyo mazee, na ni kwa sababu ya political differences tu. Hatufai kuwa tunaenda hiyo lane. Hata sisi mayouth hatuko hapa tu kuua wasee, tuko hapa ku make a change. Ni ila najua ya kwamba ikibidi itabidi, ila nia ya mayouth si kuua tu ati waenda waue msee. Mayouth wanataka change, italingana na vile government ita retaliate na mayouth, ndio mimi najua kutatokea nini, casualties. Ukiangalia maandamano yenye ili happen last year, the youth walikuwa na kamna maji na nini na masimu zao, au si watu wamekaa mwao. Lakini sasa tena magoons wanaplantiwa in na wanasiasa kuharibu the thing, wanakaa na tugun twao, wanarob wase, inakuwa the youths walikuwa wanarob. Sasa tulinde maduka zetu. Hivi ndio vile mnaanza war. Mayouth hawana time ya kupigana, mayouth wako na time ya kuchange the nation. The real youth hawana time ya kwanza kutafuta watu na kuwapiga marungu. Mayouth wanapigana na vita vya nini? Saikolojia. Mayouth wamesoma na wamejua si lazima rungu, si lazima ti, lakini kibidi wakufe, wamekubali, ila masomo yao imeamua ya kwamba wanataka new change. So you better be the change, be a part of the change. It whether kama we ni two term, no term, four term, just be a part of the change. They need good governance, be a part of it. Si lazima ukuwe ati we ni ODM ama nini, as long as uko part of good governance. Mi najua mayouth atakuwa side yako, italingana chama ni gani. Lakini kama wewe si mtu ambao uko responsible, you cannot respond to your ability, your responsibilities, which are your ability, then you are incapable. Hatukutaki, mayouth hakutaki. Wacha hata nisiongelee niseme mimi sikutaki, au mayouth ndio hakutaki. Wanataka mtu ata represent. So hata the moment mnalipa wasee kwanza kupiga wenzenyu, the moment mnalipa magoons kuweka hiyo fear kwa mayouth, still the fact remains mayouth hawataki. So if you can't be a part of the change, definitely the change gonna change you. You get me? Tupatane kesho, same place, same time. Amaica Media, Amaica Radio, Amaica TV, still yeah man. Remember radio side tuko on air 88.4 FM. Unatusikiza live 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 tukiwa katikati ya mji wa Kakamega. Sunacom TV, soon tunakuja pale kwa TV, pia utakuwa unatuwatch live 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 kutoka hasa hapa Kakamega. Fundi wa mitambo wetu Trevor, cameraman wetu ni John Fortune pale, director production Chris, manager wetu ni Lee HR. Big up yourself kwa familia yote ya Amaica. Mimi naitwa One Roots Man Samba Holo Original Stepper Man to the world. Adios.